Sadaka ikuvuruge, sadaka ikuume, sadaka ikuvuruge. Mwambie jirani yako, sadaka ikuume, sadaka ikuvuruge. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Mungu alimwambia Ibrahimu, ukamtoe sadaka mtoto wako. Akumwambia mke wake Sara, maana Sara angesema unaenda wa kwangu kutoa, si uchukue huyu uliozaa na kijakazi wa kwangu uache. Akumwambia. Akachukua vijana mabaunsa akaenda nao, na kijana Isaka akauliza, mbona hatuna kuni tunazo, mbona hatuna mnyama? Akasema Mungu atatupatia huko. Walipofika mahali akachukua vijana fulani akasema, mbaki hapa na farasi, mimi na mtoto tunaenda kuabudu. Wanaenda kutoa sadaka, lakini anasema tunaenda kuabudu. Sadaka ni ibada, sadaka ni kuabudu. Mwambie jirani yako, sadaka ni ibada, sadaka ni kuabudu. Na akawaambia vijana hapa, baki na farasi, kwa sababu hawaelewi. Kuna watu katika maisha huwezi ukatembea nao mpaka mwisho, wengine hawakuelewi, hawaelewi maono yako, hawaelewi ndoto zako. Wacha wabaki na farasi. Watu wengine wabaki na farasi. They don't understand your dreams, your visions. Watu wengine ukiwasimulia mpango ulionayo watasema umeweuka. Wacha wabaki hao, piga hatua mbele. Na akasema tunaenda kuabudu. Wanaenda kutoa sadaka, lakini wanaita tendo hilo tunaenda kuabudu. Sadaka ni ibada, sadaka ni kuabudu. Tukote. Lakini hiyo sadaka ikaanza kumvuruga kidogo, hata Isaka anauliza, sadaka ikuvuruge kidogo. Anza kusema michango imekuwa mingi, sijui nifanye nini. Hapo ndo dawa inaingia. Ndo dawa inaingia. Kwa sababu gani? Kitu ambacho hakikuumi sio sadaka nzuri. Kwa mfano, fikiria una suruali limeshatengeneza matundu, yanatengeneza neno bunda, matundu nyuma yanatengeneza hata neno bunda. Ukimpa mtu unaweza ukaumia. Uumii? Si uumii? Uumii? Uumii. Kuna padri wa jimbo la Tanga alikuwa anakusanya nguo baada ya semina. Aliwaambia kule ninakoishi mna maskini, kama mna nguo ambazo mmesha hamzihitaji mnipatie niwapelekee maskini. Kwa hiyo watu wakaleta nguo ambazo wameshazitumia, lakini kuna jumuiya moja walienda dukani na kununua nguo mpya. Na kununua nguo mpya. Sadaka ikuume, sadaka ikuvuruge. Mtakatifu Teresa wa Calcutta anasema penda mpaka upendo ukuumize, uumie. Sadaka ambayo unatoa bila kuumia sio sadaka nzuri, haitoshi, haitoshi, haitoshi. Sadaka ikuumize. Mwambie jirani yako, sadaka ikuumize. Naomba kila mtu atafakari, unapotoa sadaka yako unaumia moyoni, unasikia maumivu yoyote, ama unatoa ili mradi? Sadaka ikuumize. Mwambie jirani yako, sadaka ikuumize. Mwambie sadaka ikuvuruge. Kuna baba mmoja nilikuwa namfahamu Mkristo, akasema ukiwa na ng'ombe 100 unaweza kutoa 50 kwa kanisa. Akasema Father, nikiwa na ng'ombe 100 50 natoa. Akasema ukiwa na mbuzi 100 unaweza kutoa 50. Akasema Father, 50 natoa. Akasema sasa ninajua kwako nimeshakutembelea, una nguruwe wawili, unaweza ukatoa moja kwa kanisa. Akasema Father, acha utani. Acha utani. Yaani inapofika kwenye kitu alichonacho anaumia, anaumia. Sadaka kama sadaka ikuumize. Mungu alimtoa mtoto wake wa pekee akaumia, na mtoto wake akaumia, lakini akasema mapenzi yako yatimizwe, sadaka ikuume. Yesu Kristo alienda Getsemani akatoka jasho la damu, anataka kulitoa sadaka lakini anaumia, akasema Baba, ukiweza kikombe hiki kinitoke, lakini sio kama mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Sadaka inaumiza, sadaka ikuumize, sadaka ikuume. Je, sadaka tunazotoa tunaumia? Change haiwezi kukuumiza.
Shilingi 10,500 zilikuwa na mazungumzo. Shilingi 500 ikauliza 10,000, umetembelea maeneo yapi? 10,000 ikasema nimeenda benki ya Mkombozi, nimekaa CRDB, nimeenda vilabuni, nimeenda nyumba za kulala za wageni, nimetembea, nimeenda beach. Sema shilingi 500 umeenda wapi? Akasema mimi nimeenda kanisa la Kristo Mfalme nikakaa siku 3, nikaenda kanisa la Yohane Mbatizaji nikakaa siku 2, nikaenda kituo cha Hija nikakaa siku 7, nikatoka nikaenda kanisa la Bikira Maria Mpalizwa nikakaa siku 5. Inaonekana 10,000 inaumiza, sivyo? Sadaka ikuvuruge, sadaka ikuumize. Tumsifu Yesu Kristo. Twende pointi nyingine.